Hali gani mwanaspoti mwenzangu, sasa nikusomee vichwa vya habari vya magazeti katika zile kurasa za michezo, katika zile kurasa za mwanzo na zile za mwisho za magazeti yenye habari za michezo. Leo tarehe 22 mwezi wa 10 2017 Jumapili, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo lililopambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba wainyoosha Njombe. Simba wainyoosha Njombe, kukiwa na habari picha kubwa kabisa hapa, Simba wakishangilia moja ya magoli yao baada ya kuifunga Njombe Mji magoli 4-0. Yanga ina kazi na Stand United. Na gazeti la jingine ni gazeti Mzalendo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaigeuza Njombe Mji asusa. Mzamiru atupia mawili, Mavugo Okwi waongeza hesabu. Yanga kuikabili Stand United leo. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mzalendo Jumapili. Jennifer Lopez ajilipua. Na habari nyingine nasema kocha Juma atema cheche. Chelsea yaiadabisha Watford. Gazeti Nipashe upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga itakula zaidi ya 4, asema Shabalala. Mashabiki Simba waambiwa kipigo Njombe Mji cha mtoto kwa watakaokitoa Oktoba 28. Mashabiki waambiwa kipigo Njombe Mji cha mtoto kwa watakachokitoa Oktoba 28. Basi huo ni mpambano kuelekea Simba na Yanga, ambapo Simba wameanza kutema mkwala kwamba wataipiga Yanga zaidi ya goli 4. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Yanga kuitathmini Simba kwa stendi. Kane hatari Liverpool kuliko Lukaku, asema Klopp. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club haitanii kabisa. Stand United Yanga warushiana makonde. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapiga 4G, Chelsea yaichakaza Watford darajani, Yanga Stand United hapatoshi leo. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima Jumapili lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Msuva mashine Morocco, Man United ya chapa Chelsea show ya kibabe, 4G karibu mgeni, 4G ya karibu mgeni, mnyama aendelea kuganda kileleni, kumwendea mtani Unguja, rekodi ya ibeba Yanga versus Stand. Gazeti likiwa limepambwa na habari picha kubwa kabisa ya wachezaji wa Simba wakishangilia mmoja ya mabao yao manne walioweza kuifunga Njombe Mji. Gazeti la Upendo lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema ajibu kuibeba tena Yanga. Na habari nyingine nasema siri ya Mayanja kujiuzuru hii hapa. Ni gazeti Upendo Jumapili. Na habari nyingine nasema Liverpool uso kwa uso na Tottenham. Gazeti Jibu lenyewe lina pamoja na habari kubwa kabisa inayosema kaka atundika daruga. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo Sport Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema raha hizi kwani sisi na wao lini? Mashabiki Simba wapagawa waitangazia Yanga 5-0. Raha hizi kwani sisi na wao lini? Hilo ni gazeti la Sport Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga sio wa mchezo bwana, ajibu wala kiapo. Ngoma Kamusoko waiponza Yanga. Chelsea City safi, Man United yapata pancha. Wasanii hawa wana nyota ya makundi. Habari kamili katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Sport Leo. Na upande wa mwisho wa gazeti la Sport Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chelsea City safi, Man United yapata pancha. Guardiola ahofia kutangulia na basikeli ya mbao. Tetesi za usajili za tikisa Ulaya. Na gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hii haitaniwi, yapiga mtu 4G, yatuma salamu Yanga. Beki Simba amchimba mkwara ajibu. Na habari nyingine nasema mwadui Simba wote wataachia tu, yasema Yanga. Mkali Ozil Kuchukua namba ya nani Man United? Yanga yasema samani, Yanga Simba rasmi kukipiga uwanja wa Taifa. Yanga Simba rasmi kukipiga uwanja wa Taifa. Hilo ni gazeti la Dimba linalosema kwamba Simba na Yanga watakipiga katika uwanja wa Taifa. Man City Chelsea zaua, Man United majanga. Upande wa mwisho gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga haya sasa. Chelsea yaibanjua Watford 4-2, Man United walizwa na Huddersfield. Wachezaji Chile wamtega Bravo. Pep Guardiola aanza kupatwa na hofu. Hilo ni gazeti la Dimba upande wa mwisho, na gazeti Mwanasoka lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tukutane Oktoba 28. Kocha Mrudi aanza kwa makali da. Okwi awatumia salamu tena Yanga. Njombe mji watandikwa 4 kavu da. Kocha Mayanja aonya Omo kutemwa Simba. Na habari nyingine nasema kocha Masudi ataja mikakati yake Simba. Hilo la mishahara labda la kwenu nyie, asema Manara. Ni gazeti Mwanasoka. Na upande wa mwisho wa gazeti la Mwanasoka na hapo na habari kubwa inayosema Xavi afichua mapya ya Neymar. Gazeti Mshindi lenyewe linaamka na linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Simba 4G Yanga 2 in 1 leo. Okwi awashe mitambo. Mayanja kilichomng'oa ni hiki. Msuva asaidia ushindi Difaa. Bushiri adai mshahara mwadui. Na upande wa mwisho gazeti hili la Mshindi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Man City watabiriwa kutwaa ubingwa. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengine.